Masuala yanayohusu watoto siku zote yana changamoto nyingi tu, na changamoto hizi mara nyingi zinakutana ni za kijamii, lakini nyingine pia ni za kisheria. Sasa katika maisha ya kawaida watoto mara nyingi watakutana mara moja moja, sio tuseme mara nyingi, na mkinzano na sheria, kwamba watakuwa wametenda kitu fulani ambacho kisheria kinakatazwa, watakuwa wameingia labda kwenye masuala ambayo kikawaida kwa watu wazima tunaita ni wizi na kadhalika. Lakini wakati mwingine wanakutana tu na hizi sheria. Sheria ilipokuwa inafanya kazi yake, basi imemkuta na mtoto. Unakutana na sheria kama vile wakati mwingine labda mama amepelekwa gerezani, basi lakini anakutana na mtoto amekwenda, labda mama amejifungua akiwa kule, haki zake za yule mtoto sasa zinakuwa ni kitu gani? Lakini kubwa ni kuhakikisha tu sasa zile haki zake zinalindwa. Na katika makundi haya ya kulinda haki za watoto tunaangalia makundi mbalimbali. Haki yake ya afya, hili ni kundi mojawapo ambalo linalindwa sana. Haki yake ya maendeleo, hili ni kundi pia ambalo linalindwa sana. Haki yake pia ya kutoa mawazo, kwa sababu kama mtoto pia ana mawazo. Mawazo ya mtoto pamoja sema haya ni mambo ya kitoto, lakini ni mawazo yake nayo yanasikilizwa sana. Lakini kuangalia pia katika yale masuala mbalimbali ya wajibu wa wazazi kwa ajili ya watoto hawa katika maendeleo ya mtoto kwa ujumla wake. Sasa haya mambo ni marahisi kuyasema, yani tunapoyaongea yanaonekana ni marahisi na nini, lakini yana ugumu wake na changamoto zake ambazo kama nilivyosema wakati mwingine changamoto hizi zinakuwa ni za kisheria. Mnapokutana sasa wataalam na kujadiliana njia mbalimbali za kuimarisha eneo hilo, inakuwa ni jambo ambalo lina manufaa katika jamii, lakini lina manufaa hata katika maendeleo ya nchi katika maeneo haya yanayowahusu hawa watoto. Sasa kikao kama hiki cha leo ambacho kimeanza leo na nimekifungua leo na kitaendelea mpaka kesho, kazi kubwa ilikuwa ni ya kuangalia tu namna gani tunaongezeana ujuzi, kwa sababu ujuzi upo. Kama nchi tumeshafikia uchumi wa kati saizi, hatuwezi kusema kwamba watu hawana ujuzi. Ujuzi wanao na wanafahamu mambo mbalimbali, lakini elimu haina mwisho. Hii ni katika misemo ya Kitanzania ya Kiafrika, elimu haina mwisho. Kwa hiyo kila siku mnapokutana, mnapopata fursa kuongezeana elimu katika eneo hilo, kuongezeana ujuzi, kubadilishana ujuzi, kubadilishana uzoefu katika maeneo haya yanayowahusu watoto, linakuwa ni jambo ambalo linaleta tija na linaleta faraja kwa wale ambao tunawahudumia. Sasa tumewakutanisha wataalam kutoka sehemu mbalimbali ikiwemo mkoa wa Iringa, mkoa wa Njombe, mkoa wa Songwe, na yanafanyika hapa katika mkoa huu wa Mbeya. Mkoa huu unakuwa ndio mwenyeji, lakini mafunzo haya sio mara ya kwanza. Haya ni mafunzo ambayo yalianza kwa ngazi za wenzetu waliopo katika majeshi, majeshi ya magereza, majeshi ya jeshi la polisi. Walipata fursa pia kukutana, hasa wale waliopo kwenye yale madawati ambayo yameanzishwa huko. Lakini pia imefanyika katika ngazi ya hawa wanaosimamia shughuli hizi za utoaji wa msaada wa kisheria katika maeneo ya halmashauri, lakini katika mikoa nao walipata fursa hii. Sasa imefika katika ngazi ya wale watoa huduma wenyewe ambao tunao katika mikoa yetu na katika halmashauri zetu, nao wanakutana ili waweze kubadilishana uzoefu, waweze kubadilishana pia maarifa na ujuzi mbalimbali katika maeneo hayo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafanyika ambacho ni endelevu. Sio kwamba kimeanza leo na kwamba kitaisha leo, hapana. Tukitoka hapa Mbeya tutakwenda kanda nyingine, kwa sababu sio rahisi kufanya kimikoa. Tumeanza kwanza katika namna hii ya kukutanisha kanda fulani, eneo fulani, mikoa kadhaa, ili tuweze kuona jinsi ya kubadilishana mawazo, kwa sababu hata na sisi tunajifunza. Wao wanajifunza kutoka kwetu, lakini na sisi tunajifunza pia kutoka kwao, namna gani tunaweza kuboresha zaidi eneo hili ili tuweze kutoa huduma hizo kwa namna ambayo ina tija na furaha kwa wale ambao wanahudumiwa katika eneo hilo.
Unaposema mtoto, mtoto ni nani? Mtoto ni yule ambaye ni mtu ambaye ana miaka chini ya 18. Sheria ya mtoto imemtaja na sheria zingine za nchi pia imemtaja, ikiwemo sheria ya ndoa ya mwaka 71. Tukisema mtoto anayekinzana na sheria ni mtoto ambaye ametenda makosa yale ambayo ni kinyume na sheria na taratibu za nchi. Unaposema kukinzana, kukinzana ni kwenda kinyume na taratibu za nchi. Watoto hawa ni watoto ambao pia wanastahili haki. Sio kwa sababu tu amekinzana na sheria ndio kwamba hana haki ya kulindwa au haki ya kupendwa au haki yoyote ile ambayo imetajwa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano au sheria yoyote nyingine ya nchi. Watoto hao waliokinzana na sheria wanakutana pia na madhila mbalimbali, japokuwa nao pia ni wahalifu.
Wanatendewa ukatili wa kingono, wanatendewa ukatili wa kijinsia, wanatendewa ukatili wa kila aina ambao tunaujua kwenye jamii. Sasa watoto hawa ili waweze kuishi maisha ya kufurahia, tunatakiwa pia na wenyewe tuwalinde na tuwape haki yao kama watu wengine. Watoto hawa pia ni watoto ambao sisi wenyewe tunaishi nao kwenye jamii yetu ya kawaida. Watoto hawa wanapokuwa wamefanya makosa au wamekinzana na sheria, wanachukuliwa kama ni wahalifu wakubwa kwenye jamii. Lakini mtoto tunavyojua, mtoto anaweza kufanya makosa baada ya kupitia changamoto yeye mwenyewe mbalimbali katika jamii anayoishi au katika familia yake anayoishi. Mtoto mfano, mtoto anakinzanaje na sheria? Mtoto anaweza kwenda ni mtoto mdogo, anaishi na wazazi wake, hana uwezo wa kupata labda chakula, hana uwezo wa kupata nguo, anawaza mimi nina wazazi lakini sipati msaada wowote, nifanye nini? Anawaza hivi nikiiba sinaweza nikafanikiwa, hivi nikifanya kazi ambazo ni kinyume labda na sheria za nchi naweza nikafanikiwa. Lakini rai yangu kubwa, ili hao watoto wasiweze kukinzana na sheria na ili wawe raia wema, kila mzazi, kila jamii, mimi, wewe, baba, mama na mke, mwanaume, wote tuchukue jukumu la kuwalinda watoto na kuwapa malezi na matunzo bora ili tuondoe hilo wimbi la watoto waliokinzana na sheria. Kulikuwa na maongezeko ya matukio sana kufanyia watoto madhila, ni kwa sababu ya elimu ndogo ambayo jamii waliokuwa nayo. Lakini kwa sasa hivi kama mnavyojua, tunaendesha hayo mafunzo sio tu kwa hao paraligo ambao au watu wa huduma msaada wa kisheria, tumeshaendesha mafunzo mengi sana. Kwa imani yetu sisi kama wizara tunaamini kwamba sasa hivi elimu imesambaa kwa jamii nzima. Jamii inafahamu. Tunakuwa na makongamano mbalimbali pia tunatoa hizo elimu. Sio hapa tu tunaita washiriki kadhaa, labda washiriki kutoka labda mashirika, hapana.